Okay guys, ukiangalia hapo kwenye akaunti yangu inasoma dola 750. Sasa hii ni project ya cryptocurrency na nataka nikuelezee project hii ni jinsi gani ambavyo inafanya kazi na jinsi gani ambavyo na wewe pia unaweza ukafikia hatua niliyokuwepo. So kitu ambacho inabidi kukifanya ni kuhakikisha kwamba unaitazama hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kuskip part yoyote ili uweze kuelewa project hii inafanya vipi kazi. Mbele yako hii hapa ni website ambayo inahusu hii project ya cryptocurrency. Hapa kwenye website wametoa maelezo ya kutosha kwamba project hii inahusiana na nini na jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Ila mimi sitaki video iwe ndefu, kwa hiyo haya maelezo naenda kukuonyesha kwa vitendo project inahusiana na nini na jinsi gani ambavyo inafanya kazi, tutaenda kuona kwa vitendo. So hatua inayofuata inabidi tupate application ya hii project ya cryptocurrency ambayo nataka niende kukufundishia, na jinsi ya kupata hiyo application ni very simple. Nimekuwekea link chini ya description. Kwa hiyo utakachokifanya utabonyeza katika hiyo linki ambayo ipo chini ya description ya hii video hapo chini. Ukishabonyeza katika hiyo link automatic itakupeleka katika kudownload hiyo application. Na ukifika katika upande wa application, make sure kwamba una download application yako, itaonekana kwa mfumo huu hapo. Ukisha click hapo, uta click download, na hatua inayofuata utabonyeza katika button ambayo imeandikwa install na utafanikiwa kuingiza application katika simu yako. Kwa kuwa mimi tayari ninao katika simu yangu, kwa hiyo sito install direct, nitaenda kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kuanza kuitumia hiyo application. Baada ya kufungua akaunti yako itaonekana kwa mfumo huu hapa, na hatua ambayo unabidi uifanye ni ku create wallet. So utakuja hapa chini katika hii button yenye rangi nyeusi ambayo imeandikwa create wallet na utaikliki hiyo button ya create wallet. Sasa hapa utahitajika uingize invitation code, na invitation code ambazo unabidi uzijaze hapa ni hizi hapa. So utatype hizi ni invitation code zangu mimi hapa ambazo inabidi nizijaze. Za kwako wewe nimekuwekea kwenye description ya hii video, nikimaanisha chini ya hii video hapo nimekurahisishia na nimeziweka hizo invitation code ambazo utazikopi na utazipaste kipindi ambapo unajiregister. So hatua inayofuata una click palipoandikwa create wallet tena, na wanakuambia kwamba success, na watanipeleka katika ukurasa mwingine, na hapa nakuja kuconfirm sheria hapa chini kwa kutia tiki, then na click katika create wallet tena, itaload na itanileta katika ukurasa huu hapa, na ukurasa huu hapa inahitajika nitengeneze password ambayo itakuwa naitumia kuingia katika wallet yangu. So mimi nitaenda kujaza password yangu. So baada ya kuwa nimefanikiwa kujaza password yangu, naweka tiki tena hapa chini kukubaliana na sheria zao, then na click katika button ambayo imeandikwa continue hapo, then na click tena katika continue na wanakuambia kwamba the wallet is loading. Yes, haya ni maneno ambayo yanatumika katika kurudisha account ikitokea kwamba umekosea. So unaweza ukayapiga picha kwa kuyasave, but mimi naenda napiga continue hapa katika manual backup, then na bonyeza katika option ya pili hapa chini, I want backup for now. So ina load na wananiambia kwamba register successful. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa nakuwa nimefanikiwa kufungua wallet yangu na ndani yake nakuta dola 750. So kitendo cha kufungua wallet tuna ndani yake kuna dola 750. So hizi dola 750 ni thamani ya coin gani? Very simple. Utakuja hapa katika Ethereum, yes, na utaoneshwa asset zako zote katika hii exchange. Ukiangalia hapa katika Ethereum ni kwamba 0, katika USDT 0, hauna balance, katika USDC 0, lakini katika hii airdrop ya SV unajikuta kwamba una hizi airdrop 2500 ambazo thamani yake ni sawa sawa na dola 750. Sasa njia nyingine ya kuongeza hizi airdrop ili uweze kuongeza dola ukiachana na kujisajili ni hapa ya option ya pili palipoandikwa task, unakuja una click hapa. So hapa kwenye task kuna vikazi ambavyo ukivifanya kidogo unapewa hizo airdrop. So ukienda katika Telegram ukafollow group na channel ya hii project ya cryptocurrency unaweza kupata hizo airdrop 200. Then ukienda katika Twitter au X mtandao wao ukisubscribe unapata hizo token 200, na pia ukienda YouTube ukisubscribe unapata token 200. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo zitakusaidia wewe kuongeza token. Kwa hiyo ukifanya hizo task ukirudi katika akaunti yako utaona balance yako inakuwa hapo kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Na njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia kuongeza hizo token ni kwa kuweka let's say USDT au Ethereum na unapata profit kuanzia asilimia 6 mpaka asilimia 12 ndani ya siku 5. Kwa hiyo unaweza let's say labda ukitaka kuweka katika USDT uka click join, ukaenda direct, minimum ni dola 10. Kwa hiyo ukaweka dola 10 hapo, yes, ukaiacha dola 10 yako ifanye kazi.
Tuje katika njia nyingine ya tatu au ya mwisho ambayo unaweza ukaongeza balance, na hii pia ni bure, uwe kila yoyote, ni click katika button ambayo imeandikwa invite. Unakuja click katika invite hapo, unapewa kodi hiyo. Kwa hiyo ukimtumia linki ya hii application ndugu, rafiki, jamaa, ukimpa na kodi yako akijiunga, basi wewe unapewa hizi airdrop, na kwa kupata hizo airdrop zinasababisha dola zako kupanda. Sasa turudi katika hii project ya cryptocurrency ni nini na ina maana gani? So hii ni project na project hii ni airdrop. Na kwa wewe ambao usiojua airdrop ni nini, airdrop ni hatua ya mwanzo ya coin. Na wewe ambao usiojua coin ni nini, coin ni hizi ambazo unazoziona hapa. Kuna Ethereum kama hii ni coin, kuna USDT hii ya chini pia ni coin, Bitcoin kama ushawahi kuisikia pia ni coin, XRP, BNB zote ni coin. Sasa hizi coin zikiwa mwanzo, hatua ya mwanzo ya kuzalishwa hizi coin huwa zinatolewa kwa njia mbili. Huwa zinatolewa katika mfumo wa mining. Kuna watu ambao walimine Bitcoin kipindi cha nyuma sana huko Bitcoin ilivyokuwa mwanzoni kuanzishwa, na wakafanikiwa kupata Bitcoin za bure katika njia ya kumine. Lakini pia kuna coin za hivi karibuni ambazo zimekuwa zimeanzishwa na watu wengine walizipata kwa njia ya bure kama hii ya kuchukua airdrop. I hope hapo utakuwa umenielewa kwa nini ni muhimu kushiriki katika hizi airdrop, kwa sababu tuna expect siku moja hii airdrop hii hapa ije kuwa coin. Kwa hiyo kwa wewe ambaye sasa hivi utashiriki katika hizi kazi ndogo ndogo kama kudownload wallet, kufanya task na kuzikusanya hizi airdrop, siku ambapo itakuja kuwa listed katika exchange, basi kuna possibility ya wewe kuhamisha hizo pesa kutoka katika hii coin let's say kupeleka katika USDT. Kwa sasa hivi hakuna transfer, lakini baadaye unaweza ukafanya kutoka katika coin moja kwenda katika coin nyingine. Kwa hiyo lengo la hii project ya cryptocurrency ni wanatarajia kuanzisha hii airdrop kuja kuwa coin baadaye. Kwa hiyo wanazitoa hivi bure katika mfumo wa airdrop ili kukuza project yao ipate watumiaji wengi kama wewe, mimi, zote tunavyoitumia tunasababisha project inakuwa kubwa ije kufikia katika hatua ya kuja kuwa coin. Kwa hiyo nimeona sio mbaya baada ya kuipata hii project nikaona ni share na watu wangu. Kwa hiyo kama ukipata time unaweza ukatumia, kwa sababu hamna kitu ambacho itakachokukost, hautakiwi kuweka hela, ni bure, ni wewe na bando na hakuna riski yoyote. So kwa nini usijaribu? Inawezekana siku ikaja kuwa listed ukajikuta kwamba umepata coin za bure. So mpaka hapa ikitokea kwamba kuna sehemu hujaelewa, una swali, dondosha comment yako hapo chini, nikiona nitaijibu vizuri sana. Bye bye.